Mapambano bado inaendelea Rugezi. Batu ya Ngoma Nzito, manake Generale Ngoma Nzito wa Bazalendo ako napigana na coalition ya M23, Twirwaneho, Red Tabara, Ngumino, bale bote balienda kuattaquer Bazalendo kuma position yabo Rugezi, lakini sasa batu ya Generale Ngoma Nzito bamepigana nabo na kubarudisha mpaka Minembwe kwenye balitokea. Manake mapambano bado inaendelea, mapambano kwa nguvu sana, lakini Generale Ngoma Nzito anaitisha benzake bazalendo wamurejoindre kule bende bapigane na bale batu. Manake hii vita bazalendo banaempêcher avance ya barebelles kwenda mpaka Manyema na province ya Tanganyika, sababu njo kwenye balikuwa biko naelekea sasa. Manake banaona kama vya Sud Kivu vya kwenda Uvira vimebashinda, bamekuwa natafuta njia yenye itabafikisha Manyema na yenye itabafikisha donc mu province ya Tanganyika, Kalemie. Sasa Ngoma Nzito na batu yake bamebazibia pale, donc banakosa kwa kwenda, habana kwa kwenda sai. C'est pourquoi anaitisha bengine bazalendo benye biko Uvira bapande kule bende bazibie adui asipite. Naona kama bamekuwa coalition ya Kabambi, M23, Twirwaneho, Red Tabara ya kutoka Burundi, Ngumino na bengine ba mingi. Donc unaona kama sasa ni ba mingi, ni groupe za mingi zenyewe ziko napigana sasa na bazalendo. Bakodeko balienda attaquer centre ya Negose mu province ya Ituri, mu territoire ya Djugu. Wakati balikuya bakaanza, donc objectif ilikuwa ni kupiller mangombe, sijui kama na mambuzi yenye ilikuwa pale. Balianza masasi mara moja, FARDC ilienda kuintervenir pamoja na nini na UPDF ya Uganda, donc balibawai bakenda bapiga na kubakimbiza mbali. Mais déjà wakati balingia mumungini ni karibu ya Nizi, balianza piga masasi, bakaanza fanya mpango wa kuiba mangombe na mamifugo yote yenye ilikuwa pale, kuingia mu manyumba, pillage kama kawaida yabo. Lakini sasa FARDC na UPDF ilibawai, imebapiga kabisa na kubakimbiza mbali. Porte-parole wa FARDC Jules Ngongo anasema pia mardi ku opération ya Panduru balipigana pia na bakodeko na bakaua bakodeko batatu. Balingia mumungini bakaanza fanya mapillage comme d'habitude, kutafuta kuua batu, lakini FARDC ilikuwa chonjo, ikabapiga, ika neutraliser batatu na bale bengine bakasambala mupori tu kama kawaida yao wanafanyaka, bakipigwa banasambala mumapori bonjo banaya kwenye wapi kwenye wanaenda kukutania. Na pia mwingine ya Mabanga mwa ile province ya Ituri imeshikwa na FARDC, sasa hivi imekuwa mikono ya FARDC après basoda ya CLP, basoda ya Thomas Lubanga kurésister, lakini bamepigwa na kushika mwingine yote na kubashika bote na kuinstaller FARDC mwa ile mungini, donc population imepumua. Communauté ya Banyamulenge banafanya communiqué Kinshasa kupitia président wa communauté yabo, banasema kama vraiment Rwanda inabaingiza mu problème nabo habataki tena, banachoka kuwa cible wala chanzo ya vita mu région ya Grands Lacs na ndani ya Kongo pia, sababu kila vita yenye iko nakuya mujina yabo. Na bana accuser Rwanda, banasema kama Rwanda iko na jouer mwa ile faiblesse yabo kukuwa naingia Mukongo, donc banakuya kufanya masila yabo Mukongo kujina ya Banyamulenge, banakuya Mukongo, banakuya piller, banakuya kumassacrer batu, banakuya kufanya byabo byote yenye banataka mujina ya Banyamulenge, kusema banakuya Mukongo kuya sijua kama kuprotéger Banyamulenge, sijui biko nakuya kuprotéger Banyamulenge, sijui kama kuna problème gani juu Rwanda iko yake kila wakati kuyaka kubaprotéger, na depuis Rwanda inaingia kuya kubaprotéger haiyawahi kubaprotéger. Wakati bo biko naingia njo iko nazidi kuingiza chuki mubakongole, kusema kama aba batu kwa kuwa banaongea lugha moya, manake aba ndugu yao biko nakuya kutuua huku Kongo juu ya aba batu. Sasa ile inaingiza chuki. Huyu président wa Banyamulenge anasema kama ana dénoncer pia bazalendo benye iko naita bamaimai Uvira, sababu kuko benye biko nafanya discours ya kubamaliza, sijui kama kuba exterminer. Ile discours iko ya mubaya, anasema sie bote tuko bakongole, mais Anadénoncer bale ile groupe ya batu benyewe biko nafanya ile discours, donc banapanda chuki juu babauwe abo Banyamulenge. Njo président wa Banyamulenge anafanya communiqué Kinshasa. Nawaza video iko RTNC, ukiilomba utaiona. Donc siko autorisé kutumikisha video yabo. Banasema tunahuzunika na groupe fulani ya bamaimai benye biko napanda chuki juu Banyamulenge bauawe ndani ya mungini. Sie bote tuko na droit ya kuwa protégé na gouvernement ya Congo. Njo maana tunaomba gouvernement ya Congo iprotéger batu bote, na bale batu benye balitoka sijui kama Burundi kama wapi, balikuwa na droit ya protection. Hii ni communiqué ya président wa Mulenge. Lakini mimi kitu mwa mimi najiuliza, eske bale benye balitoka Burundi kuko mwenye alilumia, kuko mwenye alipata shida? Hakuna. Donc sione maana ya kufanya macommuniqué wakati bale batu bazalendo hawakukuwa na intention ya kubaua. Benye balicréer ile fujo ni ba FARDC, sababu ba FARDC njo balienda kuzibia bazalendo basichequer batu. Hakuna border wala frontière yoyote mudunia yenye munaweza vuka bila kuwa checké. Unaona kama ba FARDC njo benye balicréer ile problème. Kama haingekuwa FARDC, peut-être ile shida haingekuwa, bange bachecker na bana baacha bapite. Lakini FARDC inaenda kuchochea moto, inaanza kufanya bitu saa wakati banaya kama batu habana imani nabo tena juu ya gisi bamekuwa nafanya Goma na Bukavu na mafasi zingine.
Ngana hii thèse ni moya ya kudéfendre tutosha adui nchi yetu, ndio mwisho. Kugombana haina maana huko neno kuya tukutane tuongee, hapana sema tuanze pigana mbarabara pale. Tuache njo mabulevi, si viongozi kunywa pombe na vita, tuache ile pombe ndio kunatuingiza maerere. Asante sana mkuu. Wewe unaongea kwa kiongozi gani hapa? Mimi ni commandant compagnie PM, niko hapa commandant deuxième compagnie. Merci. Mwenyewe nilikuwa na pita hapa jana, niko hapa. Manake shauri yako nasema nini kusika jeshi wala viongozi wala wazalendo na FARDC? Shauri yangu nasema tuungane, tuwe kimoja, tuwe nini, tupiganie nchi hadi tukamate Bukavu. Ndio solution yangu ya mwisho.
Asante sana. Tunakuwa hapa kama wazalendo Wakongomani na FARDC, na mnaona General Makanaki, na pembeni ya General Makanaki mnamuona Honorable Claude Misare le pacificateur ambaye amefika kusema ya kwamba atangaze amani kati ya FARDC na wazalendo. Ni tunamshukuru Honorable Claude Misare kwa ile kazi, na tunamuona General Obserance Ndondi naye anakuwa hapa, na kama vile mnamuona na Luvumbu Chibambala naye yuko hapa, na sisi wote tunakuja kutangazia watu kwamba amani, amani, na tukiwa na tume la société civile na kusema ya kwamba yale matatizo yaliyofika ni maaccident tu imefikia, haikuipangwa, haikutarajiwa, alikuwa katu kadogo, watu wanapiganaka, watoto wanapiganaka, lakini wanarudia. FARDC na wazalendo ni kitu kiki kimoja. Yaani sisi wazalendo tuko jeshi la akiba la serikali. Kwa hiyo tunaambia watu ambao wako wanapaniquer, mambo yaliyofika ni watoto wamepigana, na leo tunatangaza amani. Hakuna shida kati ya wazalendo na hakuna shida kati ya wa FARDC. Adui yetu ni Mwenyarwanda. Asante.
Zalendo na wakuu viongozi wengine wenye mnaona hapa. Et donc sisi wote naona General Mamadou naye anafika, ndugu mzalendo mkuu Mika naye anafika, sijui kama naye ashakuwa general.
Komanda vile komanda vile.
Et donc nasema sie wote tukamatane mkono kwa mkono, twende tupiganishe adui mwenye iko identifié na haiko mbali. Sie ba député tulete kabunga kidogo kakuwapatia nguvu ya kwenda kupigana na adui, si ndio vile? Mais sasa hatutasaidia mtu mwenyewe iko naleta vurugu mumungini.
Hapana.
Tuko na nguvu, nini tunakosa? Ni volonté tu. Tuko na chunga, niko nasikia sema no Kinshasa ipane ordre. Kinshasa ya wapi?
Tunabana kisoda kabisa, tutakuwa sawa na toka Mike.
Acha
Wakati mulipiga risasi hapa ya kuuana, ni Kinshasa ndio aliwapatia ordre?
Hapana.
Si tuende kule, tuende tupige ile risasi.
Ndio.
Voilà ndugu, sitasema mingi, njo kidogo ile ningesema asante.
Toka Mike wa kwetu Uvira njoo huyu. Ni jeshi mwenye.
Ile ni après ile masasi, ile réconciliation ya ba FARDC na bazalendo, balikala bakajadili pamoja na badéputés na viongozi ya province, mambo imekuwa mzuri na Ile kitu ilileta débandade, donc ilileta wasiwasi mingi sana Uvira. Donc na baennemis balitaka kuprofiter kuingia mu Uvira, sababu kupitia ile nini shida yenyewe ilitokea lundi, maréseaux sociaux sasa ya baennemis bakaarroser réseaux sociaux na habari za bongo, bakatia mingine ya mingi nye balisha kamata kwenye habiko na habatafikaka hata peut-être saa moya habatafikaka. Mvua kubwa sana imenyesha Oicha. Oicha mnajua kama ni ku province ya Nord Kivu, karibu ya mpaka ya Ituri. Mvua kubwa imenyesha, lakini mwa hii mvua imenyesha déjà banaona ba ADF NALU bameanza kuya kuattaquer ba civils. Mwa ile mvua population ilianza kimbia, donc abajua biko naenda wapi, sababu awa ba ADF NALU banaenda donc banaprofiteaka mu madésordre moa hivi kuya kuua ba civils. Mbo siyue kama FARDC ilishajua ya habari wala hayajua.
Batu banaenda ba mingi. Zinalia masasi. Zinalia.
Ni banalu pia, haki ya Mungu lelo boa.
Mnabaona?
Haki mimi bona pie.
Ha?
Oku baba
Ngwaya mina kuvuna mapungu.
Pasteur anakosa bashirika, pasteur anatia kanisa kubei na vitu vyote na anatangaza, bandugu, kanisa yangu niko nauzisha. Hapa tunabambiaka sio kila mtu mwenye utaona mkanisa iko na rukaruka, iko na rukaruka na mamiujiza za bongo zenye watu wanaendaka nafata njo pasteur. Fata video usikie bei yenyewe pasteur iko natia kanisa yake. Sio muzaa, ni ukweli, vitu vinashindikana sababu bashirika wanakosekana. Pasteur anaona umwatie kanisa yake kubei. Donc haiko tena kazi ya Mungu, inakuwa ndio biashara.
Oui, tulipenda tubaoneshe kama tuko na kanisa ya mzuri iko en vente. Naangalia kanisa tapis, kanisa mzima iko mo tapis, tapis ya bien, tapis ya bien kanisa yote kuanzia huku chini na mlango hapa na kuanzia hapa kwa mlango yote iko na tapis. Aha, kanisa hii naangalia matriplex, ina matriplex yulu na chini yote iko na matriplex. Kanisa iko na matriplex yulu na chini, nakutana ni kanisa ya bien eh? Unaangalia tapis yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yote iko na tapis. Aha, iko na tapis. Unaangalia hapa ni mazabau, mazabau hii yote iko kutapia mzuri. Naangalia vyote vyote tunavitia vente, donc kama uko intéressé en même temps unakamata vyote. Aha, nakutana mazabau hii, angalia lumière hii, installation yote iko mkanisa, installation yote iko na lumière iko, vyote tunavitia vente. Naona aha, mlango hii ni mlango ya entrée. Makanisa zingine zinatumiaka hii mlango njoo ya batumishi maki iko mlango iko secondaire.
Kanisa ya Betani iko muvente. Kama kuko benye banafanyaka biashara ya kanisa, sababu kuko benyewe ni batumishi ya Mungu ya kweli, bako na ubiri injili ya Mungu, habako mu biashara. Lakini benye biko mu biashara ya kanisa, biashara ya jina ya Mungu, kanisa ya bei njo ile. Mnaona kama tuko déjà wakati ya mwisho, sababu kama kanisa inakuwa njo biashara, unatengeneza kanisa afu unaiuzisha. Unaona kama haiko kila mtu njo mtu wa Mungu, vitu vilishaka haribika. Lakini sasa bipofu ilisifitu aone mtu kuna rukaruka iko naongea malugaluga yabo ya bongo bongo, anaona kama ni pasteur. Haya, kanisa inakuwa kubei. Vraiment njala yenyewe M23 inaletea batu, inaingiza batu mushida ya mingi, mpaka wapasteur banaanza uzisha makanisa. M23, Mungu abasamee kabisa. Négociation entre gouvernement ya Congo na M23 inaendelea vizuri Doha, Qatar. Anaongea ministre wa intérieur wa Congo njo amefanya i communiqué. Anasema bitu vinaendelea mzuri, bako na négocier juu ya kufungula ba prisonnier na kuingiza confiance entre hii groupe mbili, gouvernement na barebelles ya M23.
CICR ilisha kamata contact, banasema kama batakuwa tayari kusaidia saa gisi balisaidiaka kutosha FARDC yenye ilikuwa kama MONUSCO kuipeleka mpaka sijui kama Kinshasa. Banasema bako tayari, balisha kamata contact, kama vitawezekana batasaidia kurapatrier benyewe balifungiwa. Nawaza communiqué ya ministre wa intérieur Jacquemain Shabani, batu wa mingi bamefata video yake kunini ku television. Manake ba prisonnier Banyarwanda benye balikuwa banafungiwa bote Kinshasa juu ya usaliti, benye balipana nchi, bientôt batafunguliwa juu confiance ingie kati ya M23 na gouvernement ya Congo. Batu ya Nangaa banaenda funguliwa, baalliés ya Kagame.
Chaleureuse poignée de main entre Martin Kazembe Shula et Maxime Prévot sous le perron de la résidence officielle du gouverneur du Haut-Katanga la matinée de ce mercredi 20 août 2025. L'entretien entre le gouverneur intérimaire du Haut-Katanga et le ministre belge des Affaires étrangères a porté sur le renforcement des relations de coopération entre la Belgique et la province cuprifère. Le chef de la diplomatie belge a réaffirmé à Martin Kazembe Shula la disponibilité du Royaume de Belgique d'accompagner le Haut-Katanga à travers son expertise, notamment dans le secteur minier, tout en veillant au respect des standards sociaux et environnementaux.
Nous avons une expertise de longue date, pas nécessairement dans l'extraction à proprement parler, mais davantage dans les questions de gestion, dans les questions logistiques, dans les questions de transport, dans les questions douanières. Beaucoup d'entreprises belges sont d'ailleurs déjà présentes sur la place et ça me semblait important de pouvoir réaffirmer à Monsieur le gouverneur la disponibilité de cette expertise belge.
À Lubumbashi, Maxime Prévot visitera plusieurs projets soutenus par la coopération belge, illustrant ainsi l'engagement de son pays dans le développement du Haut-Katanga. Et pour marquer cette visite officielle, le gouverneur Martin Kazembe Shula a offert à ses hôtes plusieurs présents symboliques témoignant de l'amitié entre la province du Haut-Katanga et le Royaume de Belgique.
Bonne continuation.
Kumekuwa na maandamano ya wanafunzi.